Mgogoro wa muda mrefu kuhusu kuzibwa kwa barabara na mwekezaji ASM na wale wakazi walioko kule bichi wa nne na wengine huko. Tumekuwa na majadiliano marefu, tumepitia kumbukumbu mbalimbali, miutasari mbalimbali, tumeangalia historia, tumepitia maandiko mbalimbali, lakini pia tumepitia na hukumu ya mahakama, tumepitia mwenendo wa kesi ya mahakama, lakini pia na michoro mbalimbali. Baada ya kukaa na kutafakari, tumeshafanya maamuzi, na maamuzi tumeyafanya mimi kama mkuu wa mkoa, kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tumeshirikiana na wenzangu viongozi mbalimbali, wataalamu, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi kutoka wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi. Tumejiridhisha kwamba uamuzi wa mahakama hatupingani nao, ni uamuzi uliotolewa, ni wa mahakama, lakini mahakama ilitoa nafasi kwamba pamoja na maamuzi haya mlalamikaji na walalamikiwa wanaweza kukaa pamoja wakalimaliza jambo hili, na sisi tumepitia njia hiyo, na kilichotusaidia ni kwamba tukapata ramani ya mipango miji ya mwaka 21 ambayo imekuwa approved, inatuongoza katika kumaliza mgogoro huu. Na ramani hii inaonyesha wapi barabara ipite, lakini pia tumefikiria pia alternative zote tulizopewa za kuaccess eneo la kule nyuma. Bado hata gharama tulizopewa za kwenda kuchepusha hii njia huko ni gharama ndogo, hazina uhalisia wowote, bali ni gharama kubwa. Barabara inatakiwa kutengenezwa, ile tu ni compensation. Kwa hiyo ni itachukua hela nyingi sana, lakini compensation iliyokuwa imefanyika angalau ya awali ni ya kupitisha barabara hapa. Sasa baada ya kufikiria kote na kwa miongozo tuliyopata na ramani ya mipango miji ya mwaka 21, uamuzi wangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba tumeamua tunaanza kurejesha barabara hii hii ya hapa katikati. Tumeshapitia taratibu za kupata hii barabara itapatikanaje. Uthamini wa awali ulianza, mipango miji hii ramani inaonyesha hivyo, hatuna kigugumizi. Nimeelekeza na naagiza leo kutaandikwa barua kwa huyu bwana ASM kumtaarifu nia ya serikali ya kutoa eneo hili kwa maslahi mapana ya umma. Barua hiyo ataipata leo, na akishaipata kuanzia Jumatatu tutapata listi ya watu wathamini watakao kuja kufanya, wataongoza timu ya kufanya uthamini sasa, ili serikali iweze kulipa na tuweze kupata barabara hii hapa. Hatuna njia nyingine. Huo ndio uamuzi tuliofikia leo na maelekezo unaenda kutekelezwa. Kwa hiyo timu itakuja ifanye tathmini ya mwisho, itawasilishwa, ithibitishwe na serikali iweze kutoa hilo eneo, na kama kutakuwa na mabadiliko pia Ya ramani ya viwanja vyake nalo litafuata baada ya kurekebisha barabara. Kwa hiyo huo ndo uamuzi tuliofikia. Sasa ni swala la utekelezaji. Nawatakia kila la heri.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.